Mimi jina langu naitwa Hatibu Ndanawe Arafa. Waheshimiwa wabunge na wawakilishi na waziri na Mheshimiwa Rais, msikilize nitakapozungumza kuhusu maziwa ng'ombe. Wazee wa maziwa ng'ombe, Mheshimiwa Rais, wamekushukuru kwa kututendea haki. Hatujawahi kuona kiongozi ambaye kuwa ana maadili na wananchi kama wewe. Hata awamu hata moja hatujawahi kuona kiongozi ambaye kuwa utakia umma heri njema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, twakuomba utuzingatie kama unavyotuzingatia saa hivi kuangalia umma, na sisi kuangalia kwa lillahi taala. Si hatukuti rais kuta mfalme, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia mabadiliko maziwa ng'ombe utayaona. Mabadiliko maziwa ng'ombe, hatuna tena itikadi. Tuangalie masilahi yoyote pale, tunaangalia masilahi yetu ya maendeleo, hatuangalii chama. Tunaangalia masilahi, hatuangalii chama. Na sasa hivi tushaelimika, kuanzia saa hivi tunamwangalia Mwalimu Hussein Ali Mwinyi ndiye rais wa Zanzibar. Hatujawahi kuona maendeleo kama haya na kuangalia umma. Hadi saa hizi tunawaona viongozi wasema miaka mitatu hatujaona maendeleo. Miaka mitatu hamjaona maendeleo. Mko ndani ya mabaraza, sisi tunawaangalia, hamuna mnalozungumza. Wao wanazungumza na maana na linatendeka, unalimu mnataka kudanganya sasa. Sasa hivi tunaangalia masilahi popote yalipo na tutampambana naye Mheshimiwa Hussein. Mara hii lazima atapita na tunahakikisha hatabaki mtu. Tunaangalia masilahi ya wananchi. Tuna ati ndugu zetu wakikaa barazani sikia Hussein anafanya majengo, nini atafanya nini? Ha? Maendeleo ni yapi? Maendeleo ni wapi? Mtu akaa barazani hana jambo tamu la zungumzalo. Leka ndinamia tu achuma tumbo lake. Angalia umma ulioko. Na nasikitika nyongo moja haieleki watoto wawili. Inshallah Mheshimiwa Rais, tukimaliza haya wakati kuna kazi nitakakupa. Na inshallah hapatawali mtu. Hapatawali mtu. Wewe kwa wewe. Wewe kwa wewe hamsini miaka 10. Utakuja kwa wananchi unasema wewe kwa wewe. Wewe ni mwenye huruma, kuangalia aliye chini na aliye juu. Mimi chama nilichokuwa ni ACT Wazalendo. Hakuna kiongozi mmoja amekuwa atakuja mazungumzo yamesimpige kweli. Kuna viongozi saa hizi, wakiwa wakija katika jimbo wasema Chama cha Mapinduzi tena. Kwani nini mliviule kanifanya? Sasa hivi sisi tumekosa rais, lakini